Habari zenu, karibuni tena katika channel yetu ya JoziByRand, na leo utakuwa na mimi Winfrida Mwangalaba. Tunazungumzia mada yetu ya urembo. Tunajua kuna vitu vingi sana katika urembo. Sasa leo tutazungumzia mada ya kusema makeup zinazeesha. Najua kuna watu wengi sana na hiyo wanasema makeup zinaharibu sura, makeup zinazeesha. Lakini mimi leo nataka nifundishe kitu kidogo ambacho nakijua ambacho kinaweza kuwasaidia na kutoa ile maoni ya kwamba watu wanasema makeup zinazeesha sura. Sasa kaa nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki kujifunza vitu vingi, na tutakuwa tunazungumzia mambo mengi mengi kuhusiana na urembo. Na leo tunakuja katika mada yetu. Kwa mimi ninavyojua, mimi ni mpenzi sana wa makeup. Ninapozungumzia makeup, nazungumzia foundation, lipstick, eyeshadows. Kwa hiyo mimi ni mpenzi sana, takriban natumia makeup almost every day. Kwa hiyo kabla sijapaka makeup nilienda kwenye shule ya kufanyia makeup na nikajifunza vitu viwili vichache, vitu vingi sana kuhusiana na urembo. Na vitu ambavyo nimejifunza ni kwamba makeup HAIZEESHI, ila sisi watumiaji wa makeup ndo tunafanya makeup izeeshe sura. Kwa nini tunafanyaje makeup inakuwa inafanya inazeesha sura na sio kwamba makeup inatuzeesha sura zetu? Basi kitu kikubwa ambacho unatakiwa ukifanya kama wewe ni mpenzi wa makeup, unatakiwa kwanza ujue jinsi gani ya kusafisha uso wako. Baada ya kupaka makeup ya asubuhi, umepaka makeup yako, umeenda kama ni shule, umeenda kama ni outing, lunch, dinner na nini, basi kabla hujalala, jua jinsi ya kusafisha uso wako vizuri, ili siku ya pili unapoamka uweze kujisafisha, uweze kuapply makeup nyingine. Na unajisafishaje? Kuna njia nyingi nyingi sana, kila mtu ana njia yake, lakini mimi leo ningeomba niwafundishe njia yangu ambayo naona ni rahisi pia kwa mtu yoyote anaweza akajifunza na naweza kumsaidia jinsi ya kutumia makeup. Mimi kama mimi natumia makeup, najisafisha kwa kutumia njia, kwanza natumia njia za asili kidogo, na kama nimerudi nyumbani nikiwa najijua nina makeup na nini na nini, nachukua mafuta yangu ya nazi. Hii ni njia rahisi na kila mtu anaweza akaiafford, lakini kuna wengine wanachukua wipers na nini wanajisafisha kabla ya kutumia maji. Kwa hiyo mimi mbadala wa wipers natumia mafuta ya nazi. Unachukua mafuta yako ya nazi unaweka kiganjani kwako, kama unafanya kama unataka kupaka mafuta usoni. Kwa vile utakapopaka mafuta ya nazi usoni, ule mafuta ya nazi yanatoa makeup yote, hata kama ni nini makeup yako ni ya sijui mpaka uweke maji na nini na nini, lakini mafuta ya nazi yanatoa makeup yote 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 yote. Kwa hiyo utajikuta makeup yote imetoka na ipo mkononi. Asanteni sana kwa kuwa na mimi katika kipindi hiki. Pia usisahau kufuatilia vipindi vyetu katika channel yetu ambayo tutakuwa tunaongelea vitu vingi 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 sana kuhusiana na mambo ya urembo. Hivi vipindi vitakuwa vinarushwa na channel yetu. Pia kama bado huja subscribe channel yetu, basi unaenda kwa subscribe ili uweze kupata vipindi vyetu kwa muda kabisa, visikupite jamani. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Winfrida Mwangalaba, na hii ni JoziByRand.